Sasa chumvi nzuri ya kutumia ni ile chumvi ya baharini au chumvi ya mawe. Yamkini wanaweza wakawa wameisaga tayari dukani, lakini pia inafaa na iko vizuri sana katika kutoa matokeo mazuri ya sabuni yako ya maji. Kumbuka chumvi jina lingine la kitaalamu inaitwa sodium chloride. So unaweza ukafika dukani wakakuta wameandika labda sodium chloride, wala hiyo isikupe shida, ujue ni chumvi. Lakini zingatia sana chumvi ya mawe au chumvi ya baharini, inatoa matokeo bora zaidi. Lakini baada ya kumimina chumvi kwenye jaba lako au sodium chloride kwenye jaba, hatua itakayofuata utamimina silesi. Na silesi pia ina majina yake mengi, wanaita silesi, wanaita ungarol, lakini pia wataalam zaidi India wanapenda kuita Texapon. Kumbuka hiyo ni malighafi moja. Kwa hiyo unachanganya hii Texapon pamoja na sodium chloride au silesi pamoja na chumvi kwa jina rahisi ambalo wajasiriamali wengi tumezoea huwa tunapenda kuita ni chumvi na silesi, hivyo tu. Baada ya kuweka kwenye jaba kwa pamoja, utaanza kukoroga. Na msikilizaji, hapo ukiangalia mimi natumia mti tu, situmii mashine yoyote wala mota wala propela yoyote ya kufanya hiyo mixing hapo. Naweka maji na mkono na koroga na mikono pia. Kwa hiyo kuna mtu wale ambao wanapenda kuwa na visingizio sana. Bwana, mimi siwezi kuzalisha sabuni kwa sababu sina mtaji. Hayo malighafi mimi unayoona hapo nimenunua 22,500 na mingine yanabaki. Mfano kama soda ash nimenunua kilo nzima. Na hapa natumia kama gram 80 kwenye uzalishaji wa siku ya leo. Kwa hiyo tuache visingizio, tufanye kazi. Ujasiriamali ni mzuri, lakini pia ujasiriamali unalipa. Baada ya kuunganisha soda nini chumvi pamoja na silesi, nitakoroga kwa muda ambao utanipa matokeo mazuri. Baada ya kuona kwamba mkorogo wangu umeshikamana vizuri, nitaanza kuchota maji lita 1. Kila baada ya kuona matokeo mazuri ninaongeza lita 1. Sasa ukihitaji vipimo, kuna kitabu hicho hapo, Miliki Kiwanda Chako, kulia kwako hapo juu kwenye display kina vipimo, kina procedure zote za utengenezaji. Kwa hiyo acha visingizio, amka, hii ni fursa. Ujasiriamali unalipa na ujasiriamali ni mzuri sana ikiwa utaamua tu kuupenda na kuufanya kwa moyo, unalipa. Lesi kwamba hapa mimi nazalisha lita 25 mpaka 27 zinatoka za sabuni ya maji, ambapo sabuni hii ni nzito nzuri na inafanya vizuri sokoni na povu la kutosha na nukia vizuri. Sasa natoa lita 25, fanya 25 tu. Nikiuza kila dumu shilingi 10,000, maana yake ni 50,000. Toa hela malighafi ambayo ni 22,500, kwa nabakiwa kitu kama 27,500. Toa labda usafiri na nini na nini, 20,000 hukosi. Ukijitahidi kwamba hizi dumu ukaziuza ndani ya siku mbili, basi una faida yako nzuri. Ukazalisha na shampoo na multipurpose liquid soap, ukazalisha na hand wash, so unajikuta kwamba ni magoli kila siku. Kwa hiyo baada ya hapo ninaanza kuongeza maji. Kumbuka kwamba ukorogaji unapaswa kuwa ukorogaji wa kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kulia tukushoto kama kwenye video inavyoonekana, basi iwe hivyo mwanzo mwisho. Mimi ni Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises Limited. Namba zako za simu hizo hapo 0783500971. Mimi ni mtu muhimu kwako, yamkini kama unapenda ujasiriamali, ambaye kila siku nimekuwa nikikuletea mada mbalimbali ambazo zinahusiana na fursa za ujasiriamali, aidha kutengeneza au kutafuta masoko. Baada ya kuwa nimekoroga hapa pembeni, unaweza kuona kwamba ninapima kwenye ndoo ndogo, ninapima maji lita 3, jagi la 3 hilo hapo nimeliweka. Alafu huku pembeni sasa, wakati ule mkorogo unaendelea, huku ninaweka soda ash kwenye ndoo nyingine pembeni, na mti naamua kuhamia huku. Kwa hiyo ukorogaji kule nastopisha. Hii formula ziko nyingi zaidi ya 100, lakini hii hapa ni formula simple kwa wajasiriamali ambao wanapenda kuanza. Kama utapata changamoto, basi unaweza ukanipigia tukashare, au unataka kuingia kwenye madarasa yangu ya WhatsApp na kukaribisha. Karibu jiunge, tufanye ujasiriamali, utusaidie. Huku nimeweka soda ash nikakoroga, nikamimina sulfonic acid kama mlivyoona. Hiyo nyeusi ilikuwa ni sulfonic acid, ambayo kazi yake hii sulfonic acid yenyewe ni wakala wa povu na jina lingine wanaita Lapsa. Kazi yake wakala wa povu, lakini pia inasaidia kuondoa uchafu. Lakini pia kuna athari za sulfonic endapo ikizidi katika bidhaa inapausha nguo. Kwa hiyo ninarudi kwenye ule mkorogo A. Baada ya kurudi kwenye ule mkorogo A, nitachukua mkorogo B ambao una sulfonic acid pamoja na soda ash, nitaumimina kwenye ule mkorogo wa awali ambao ulikuwa una silesi pamoja na chumvi. Kwa hiyo nitaunganisha pamoja. Msikilizaji, kama unapenda kujifunza ujasiriamali, usiache kusubscribe, usiache kununua hicho kitabu, kitakupushi na kitakutoa mahali hapo ulipo. Kama unahitaji kujifunza, basi Lodness Enterprises ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kujifunza. Lakini pia kama utapata changamoto ambayo hauwezi kuitatua kwa namna moja ama nyingine, unaweza kuwasiliana na mimi muandaji wa makala hizi moja kwa moja na muandaji wa vitabu hivi vya kijasiriamali kupitia hizo namba ambazo zinaonekana hapo chini. Na ukisubscribe utapata video zingine pia ambazo zitakupa miongozo mbalimbali. Nitaendelea kukoroga kama unavyoona pichani, sabuni yangu imeanza kupatikana. Kwa hiyo hapo bado haijakamilika sabuni na ninaendelea kutengeneza. Wakati huo ninakoroga ili kupata, kuna kitu tunaita kisayansi tunaita saponification. Yaani ile hali ya kumomonyoka kwa zile malighafi au ingredients ambazo unazitumia. Hakikisha kwamba unapokuwa unakoroga usikie hata sauti ya chumvi kule chini kwenye jaba. Kama utakuwa unasikia sauti ya chumvi, basi ujue kwamba sabuni yako bado haijamomonyoka vizuri na kutengeneza ile saponification. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Mimi ninaona ni fursa kubwa ambayo kijana hata kama yuko nyumbani ana uwezo wa kufanya na ikamletea matokeo mazuri za kijana au mama wa nyumbani pale. Sasa nikikoroga namna hii hapa, kuna vitu baadhi ambavyo sija apply kwenye sabuni yangu. Lakini ukiangalia sabuni yangu imeshapendeza na imekuwa nzuri nzito, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo sijaviweka. Sasa hapa ninaanza kuweka perfume. Tafuta flavor ambayo ni nzuri. Unaweza ukaweka lemon, unaweza ukaweka lemon new. Perfume nyingi za matunda ni nzuri zaidi. Kwa mfano strawberry, so lavender, jasmine 1 na 2 pia ni perfume ambazo ziko vizuri, mixing pia ziko vizuri. Na hii hapa ni glycerin naweka kwa ajili ya kusaidia kwamba mteja anapokuwa anatumia sabuni yangu basi isiweze kumpausha mikono mara baada ya kutumia sabuni yangu. Perfume msikilizaji inamata sana, haswa kwenye sabuni hii ya multipurpose soap. Natumia perfume ambayo ni nzuri zaidi. Usitumie tu imradi ni perfume. Baada ya hapo nitaweka citric acid, then nitamalizia yale maji ambayo yatakuwa yamesalia. Kumbuka citric acid msikilizaji ni kwa ajili ya kupreservation sabuni yangu isiharibike kwa muda mrefu, na ndio kitu pekee ambacho huwa kinatupa expiry date katika bidhaa. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa nafasi hii. Mimi ninaitwa Mwalimu Almasi, ni mkurugenzi mtendaji wa Lodness Enterprises Limited na najihusisha na ujasiriamali. Karibuni sana.